Hivi karibuni, wiki iliyopita, LATRA ambao ndio wanashughulika na kusimamia usafirishaji wa nchi kavu walitangaza kwamba wanaruhusu daladala zipatazo 20 ziweze kufanya ruti ya kutoka Mbezi mpaka katikati ya mji. Nafahamu kwa muda wote huu wakati mabasi ya mwendokasi yanaoperate, njia ile daladala zilikuwa ziruhusiwe, iliachwa mwendokasi pekee waweze kusafirisha abiria kutoka Mbezi kwenda mjini. Lakini hali imekuwa tete, ukawa na malalamiko mengi sana kutoka kwa wananchi. Wananchi wanafika kituoni, wanakaa muda mrefu, mabasi hakuna. Mwisho wa siku wanapata usumbufu. Sasa serikali kupitia LATRA wakaona waruhusu basi 20 ziweze kuokoa hilo jahazi. Sasa kuna shida hapo kwenye mabasi 20 wanaotaka ya operate. Kwanza, time frame ya hayo mabasi. Wanasema watayapa ruksa ya kuoperate kwa muda wa mwaka mmoja, yani miezi 12 tu. Lakini wakatoa specifications za hayo mabasi kwamba ni lazima yawe mabasi yenye uwezo wa kubeba watu zaidi ya 40 na yawe mapya, yani namba E. Sasa unajaribu kufikiria, mfanyabiashara unamwambia anunue basi jipya lenye uwezo wa kubeba watu zaidi ya 40. Basi hilo atalinunua takribani milioni 100 na usheo. Alafu unamwambia hilo basi unampa mkataba wa kuoperate wa miezi 12, mwaka mmoja. Hiyo pesa yake atawezaje kuirudisha manunuzi ya hilo basi? Unaweza ukafanya mahesabu rahisi tu, mwaka mmoja una siku 365. Wamiliki wa daladala kwa siku wanapelekewa shilingi 100,000 na wasimamizi wa mabasi yao, yani madereva au konda. Ukipiga mahesabu 100,000 mara 365 utapata milioni 36 na 500,000. Alafu yeye amenunua basi kwa milioni 100, ameoperate mwaka mmoja, ameingiza milioni 36 na 500,000. Hapo hatujazungumzia maintenance ya gari wala ununuzi wa vipuri. Tunaashumu ile 100,000 inaingia kama ilivyo, haitoi hata shilingi moja kununua spare, kununua tairi, kufanya service ya gari, lakini hapo atakuwa amekusanya milioni 36 na 500,000. Alafu miezi 12 inapita, unamwambia huo mradi, huo mkataba umekwisha. Kwa hiyo hayo ni maumivu mengine wafanyabiashara wanataka kutengenezewa na serikali. Sasa wafanyabiashara ni watu wanaoangalia faida na hasara. Kwa kauli ya serikali tunaona kabisa hakuna mfanyabiashara ambaye atakuwa tayari kuchukua hiyo riski. Yaani mfanyabiashara ambaye hafikirii vizuri tu ndio anaweza akaamua achukue riski ya kutoa milioni 100 anunue gari, baada ya mwaka moja aingize pesa chini ya milioni 30, afu gari lake linakuwa halina kazi tena kwenye njia hiyo. Serikali imesema hayo magari 20 yatapita ruti ya Mbezi, Kimara, Ubungo, Manzese kwenda mjini, na ruti nyingine Mbezi, Kimara, Korogwe yanaingia Maji Chumvi, yanatokea external Buguruni, Ilala mjini. Sasa unajaribu kufikiria kwa nini serikali ina monopolize ile barabara? Kuna ulazima gani serikali kuyastopisha magari mengine kipindi chote hiki, daladala zisifanye kazi, ifanye kazi mwendo kasi tu? Kwa nini wasingeacha free market, mwananchi aamue apande daladala ama apande mwendo kasi? Lakini ninyi serikali mnasema njia hii ni lazima mwendo kasi tu, na mwendo kasi gharama yake ni ya juu kulikoni daladala ya kawaida. Sasa kwa ugumu wa maisha uliopo, mwananchi yuko sensitive, hata shilingi 50 tu akiweza kuisave itakuwa imemsaidia sana. Lakini serikali tunaishauri iache kumonopolize hizi njia. Kama wao wanaingiza mwendokasi zao kwenye njia maalum za mwendokasi, basi hizi barabara za kawaida za ruti hiyo hiyo waache madaladala nayo ya operate kama kawaida. Mwananchi aamue apande mwendokasi au apande daladala ya kawaida. Lakini kwa nini serikali sasa imeamua kuweka silaha chini na kuruhusu daladala zifanye kwenye ruti ile? Sababu haya magari yamekuwa ni mabovu, demand ni kubwa, supply ni ndogo. Wananchi wengi wanataka kusafiri, Magari ni machache. Lakini kwa nini magari ya mwendo kasi ni machache? Ni usimamizi mbovu wa serikali, kama ambavyo wameshindwa kusimamia mashirika mengine yote ya serikali. Tunafahamu, ukisoma ripoti za CAG anazungumza namna gani upotefu wa pesa unavyofanyika, jinsi ulivyo kwenye biashara hii, hasa wakati wa kukata tiketi. Kuna tiketi bandia zinakatwa, kulikuwa na system zile za kukatisha tiketi. Mtu unakuwa na tiketi yako unakwenda una swap pale unaingia. Ile system sijui imekufa kwa makusudi au imekufa kwa bahati mbaya, lakini kwa sababu ya watendaji wetu hawa, sisi tunapata picha kabisa. Inawezekana kuna watu tu wameiua system kusudi ili kutengeneza mianya ya kupiga hela. Lakini serikali mwaka juzi ilitumia takriban bilioni 3 kuagiza mitambo mipya ya kukata tiketi na kukusanya mapato kwenye vituo vya mwendokasi. Mitambo hiyo mpaka ripoti ya mwaka jana ya CAG ilikuwa haijafungwa. Sasa kwa nini haijafungwa mitambo hiyo ambayo ingesaidia kudhibiti upotevu wa hizi pesa? Serikali bado haipo makini. Lakini sasa hivi kwa njia hizi ambazo zipo, phase 1 ya hizi barabara za mwendokasi, mabasi hayatoshi. Hivi tunavyozungumza, barabara ya kutoka mjini kwenda Mbagala yenye urefu wa kilomita takribani 50.3 imeshakamilika na ilitakiwa ianze kufanya kazi tokea mwishoni mwa mwaka jana 2023. Mpaka leo tunapozungumza mabasi ya mwendokasi hayajaanza kwenda Mbagala. Kwa nini? Kwa sababu mabasi hakuna. Lakini serikali inazidi kutengeneza njia nyingine. Hivi tunavyozungumza kuna barabara ya mwendokasi inatengenezwa ya kwenda Gongo la Mboto. Sasa unajaribu kufikiria serikali kwa nini inajiingiza kwenye miradi ambayo haiwezi kuisimamia? Wanatumbukiza pesa. Tunazungumzia mradi wa Mbagala, karibuni bilioni 217.5 zimeingia kwenye ujenzi wa ile barabara. Serikali isimamie kukusanya kodi na tozo ambayo wanaona inafaa kwa hawa wafanyabiashara kutokana na mikataba ambayo wataingia nayo. Mimi nina uhakika kabisa serikali ikiruhusu wafanyabiashara waingize magari yao kwenye mradi huu, huu mradi utaendelea na utaondoa kero kwa wananchi. Wenyewe wa focus kwenye kukusanya pesa wakati watu binafsi wanaendesha.